Akubariki sana. Usiache kuwa pamoja na mimi katika video mbalimbali ambazo zinakuja kwa ajili ya somo hili na mbinu mbalimbali za kufanya, na hatimaye Mungu ataenda kukusaidia. Wacha nikuombee wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amefuatilia video hii ya kwanza kwa ajili ya somo letu la jinsi ya kutoka kwenye vifungo vya kipepo. Nami ninakuomba mwana wa Mungu aliye hai, msaidie mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo, ufahamu wake e Bwana ukaweze kuusafisha, ufahamu wake Bwana ukaweze kupokea, ufahamu wake Bwana ukaweze kusafishwa kwa damu ya Yesu.
Uketie mahali pa juu, enzini patakatifu, uzungukwaye na damu, mwana kondoo wa Mungu, Mwokozi wangu.
Ninaalika uwepo wako katikati ya maisha yake, naalika uwepo wake katikati ya kila anachokifanya, naalika Bwana wa mabwana somo hili likaweze kufungua maisha yake. Baba yangu, neno lako lina nguvu, linaweza kubadilisha maisha yake, na hata kama kuna mahali palikuwa pamefungwa pakafunguliwe katika jina la Yesu.
Malaika juu mbinguni wanakuabudu, nasi pia ulimwenguni tunakutukuza.
Baba yangu, kama kuna sehemu palikuwa pamekamatwa pakaachiliwe katika jina la Yesu. Naomba mwanzo huu mpya ukaweze kuumba jambo jipya kwa mtumishi wako, ukamsaidie Bwana, hata kama kuna maeneo alikuwa hana majibu nayo, naomba kwenye hili somo angalau kwa uchache, angalau kwa sehemu yake ukamsaidie kupata majibu ya namna ya kutoka kwenye hilo eneo, na zaidi sana Bwana akauone msaada wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ni wewe Mungu, hakuna mwingine. Ee Yesu, nitakusifu milele yote. Ee Bwana umeinuliwa siku zangu zote za maisha.
Na wewe ambaye umesainiwa kwa ajili ya kukamata maisha ya huyo mtu kwa damu ya Yesu, ikiwa ni kwenye magonjwa, ikiwa ni kwenye hali ya afya, ikiwa ni kwenye eneo mbalimbali ambalo umeikamata kwenye biashara yake, ikiwa ni kwenye ndoa yake, ikiwa ni kwenye eneo fulani ambalo umeikamata, ikiwa unamtesa kwa sababu ya ndoto mbaya usiku, ikiwa unamtesa kwa sababu ya ujauzito, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe pepo uliyesainiwa kukamata hilo eneo na kuamuru toka, mwachie huyo mtu, mwachie huyo mtu katika jina la Yesu, mwachie huyo mtu katika jina la Yesu, mwachie huyo mtu katika jina la Yesu. Ninakuamuru toka, ondoka, mwachie kwa damu ya Yesu. Ninakuamuru achia maisha yake, achia huyo mtoto, achia huyo mama, achia hiyo biashara, achia hiyo ndoa, achia huo ujauzito kwa damu ya Yesu, toka.
Sijui uliona nini ndani yangu ukanisamehe.
Ninakufunga sawasawa na neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 12:29, na kuamuru na kukamata, ninakukamata kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu ilijawa na dhambi ukazitupilia mbali. Sijui uliona nini ndani yangu ukaniokoa.
Ninakufunga, ninakufunga kwa huyo mtu, ninakutoa na kuamuru toka, ondoka, na kutupa jehanamu, kasubiri hukumu ya milele.
Vile dhambi zangu zilikuwa nyingi ukazitupilia mbali.
Huna mamlaka kutesa huyo mtu tena, huna mamlaka kumtesa tena huyu mama, huna mamlaka kumtesa huyo baba, huna mamlaka kutesa hiyo biashara yake na huyo mtoto na hiyo akili yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na huo afya yake, huna mamlaka kuendelea kumtesa tena, na kuamuru mwachie kwa jina la Yesu Kristo.
Umekuwa ngao ya maisha yangu na kimbilio langu. Umejawa na rehema,
Natuma moto, natuma Roho Mtakatifu, natuma moto katika jina la Yesu Kristo, natuma moto, natuma moto, uachie, achia kwa damu ya Yesu, achia hicho ulichokishikilia kwenye mwili wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
umejawa na neema,
Asante Bwana Yesu kwa sababu utamponya huyu mtu, mweke huru sana, awe mzima na akapokea uponyaji.
umejawa na rehema, oh.
Natangaza uzima kwa ajili yake, natangaza afya kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo.
Umejawa na rehema Yawe,
Asante kwa sababu Bwana Yesu wewe ni mwaminifu, utambariki mtumishi wako, utamsaidia, na kwa mwanzo wa somo hili Baba, na kwa masomo mengine yatakayofuata, utamsaidia kuendelea kuwa pamoja nami na ataendelea kufunguliwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu.
umejawa na neema
Na kualika kwa ajili yake, wewe ndiye chanzo pekee yake kwa kufungua watu, ukamfungue na Roho Mtakatifu na kualika ndani yake, ondoa maroho mengine yote ndani ya huyu mtu na akapokea msaada wake na muujiza wake Baba,
Yawe, umejawa na neema Yawe,